Mbali na hayo, mtazamaji, taasisi za mafunzo ya kiufundi zimetakiwa kutengeneza mtaala ambao utasaidia kutoa mafunzo yatakayotatua baadhi ya mahitaji ya sekta mbalimbali ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira nchini. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, zaidi ya Wakenya milioni 3 ambao wamehitimu hawana ajira, wengi wao wakiwa ni vijana. Joyce Tati na maelezo zaidi.
Viongozi na wadau mbalimbali wa elimu walikongamana katika hafla ya kufuzu kwa mahafala waliokuwa wakisomea kozi ya urembo katika taasisi ya mafunzo ya urembo ya Eldoret. Wadau hawa walieleza umuhimu wa mafunzo yatakayochangia kutatua changamoto mbalimbali maishani, kando na kuwawezesha kujiajiri au kubuni nafasi za ajira.
This is an example where the educational sector is meeting the industry.
And what we are doing right now, we have come to realize that the white collar jobs we are dreaming for are no longer there.
Kwa mujibu wa takwimu nchini, zaidi ya Wakenya milioni 3 hawana ajira, wengi wao kati yao wakiwa ni vijana.
To survive in the 21st century, we must come up with robust educational curricula designed to equip and enable the learners to develop all intellectual capacities relevant to the world of today.
Kila mwaka zaidi ya vijana 50,000 huhitimu katika taaluma mbalimbali nchini. Joyce Tati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.